Sauti ya alarm kwenye simu ya mkewe ilimwamsha Kevin kutoka usingizini. Bado alikuwa haamini kama angeweza kupata walau lepe la usingizi. Yote yaliyouchoma moyo wake usiku uliopita yalirejea upya na kuanza kuzunguka tena kichwani mwake. Mkewe alikuwa bafuni tayari akioga kujiandaa kwenda kazini. Ilikuwa ni saa 12 kasoro za asubuhi. Huo ni muda ambao enzi ana kazi ulimkuta akiwa bafuni akioga ama sebuleni akifungua kinywa tayari kwa kuikabili siku.
Jana ulilala kama mtoto mdogo baby. Ina maana hukuwa unasikia wakati nakuamsha tusali?
Priska aliuliza wakati akijifuta maji na taulo baada ya kutoka bafuni. Kevin aliliangalia umbo lake na moyo ukalipuka baada ya kukumbuka jina Brian. Aliumia alipowaza kuwa kumbe hakuwa mwanaume pekee aliyelifaidi. Brian, jina la mwanaume ambalo mke wake alilitamka usiku uliopita walipokuwa wakipeana haki yao ya ndoa, lilikuwa limeganda kichwani mwake na sauti ya ndani iliyokuwa kwenye malumbano mazito ililichambua ndani na nje.
Baby, ina maana hujanisikia?
Sauti ya mkewe ilimshtua kutoka kwenye hali ya mgando wa akili uliokuwa umempata ghafla. Sorry honey, unasema?
Kwamba jana ulilala fofofo kama katoto kadogo jamani. Hukutaka hata kuamka tusali.
Uliniamsha? Hata sikumbuki kabisa. Ni kama nilikuwa nimebebwa.
Najua kinachokusumbua. Wakati mwingine mzigo wa mawazo huchosha kuzidi hata kazi za mwili. Na najua kukosa kazi kunakupa stress. Don't worry, yote yatapita. Tena bosi ameniahidi kunipa promotion soon.
Priska alimliwaza.
Bosi wako amekuahidi promotion? Wow, good news. Thanks honey.
Halafu sijawahi hata kukuuliza jina la bosi wako mpya.
Really? Sijawahi kukuambia anaitwa nani?
Yes, but soon ningekuuliza.
Okay, anaitwa Brian Mwangafi.
Moyo wa Kevin ulishtuka baada ya kusikia jina hilo. Uso wake ulibadilika na ule uchangamfu ulioanza kuzaliwa kutokana na mazungumzo hayo ulipotea.
So mke wangu ananisaliti na bosi wake,
Kevin alijihoji kimoyomoyo.
Kwa kweli kila mtu ofisini anampenda bosi wetu mpya. Sio mkuda kama Peter ese, yule baba alikuwa na roho mbaya jamani,
alisisitiza Priska. Alikuwa ameshamaliza kuvaa nguo zake na kama ilivyokuwa kwenye wiki ya pili sasa, uvaaji wake ulikuwa umechukua hatua ya juu zaidi. Uvaaji huo uliongeza uzuri wa mke wake maradufu na macho yake yalikuwa kama yanamuona mwanamke mpya. Mwanamke ambaye kwa alivyo mzuri angeweza kumpa chochote ili tu awe naye. Mwanamke ambaye uzuri wake uliweza kusababisha foleni barabarani. Mwanamke ambaye uzuri wake ulidhihirisha ukweli kuwa Mungu alimuumba katika siku ambayo kiwango cha ubunifu kilikuwa katika kilele chake, au alikuwa amefurahi zaidi.
I have to go. Si utaweza kupika chai? Kwenye ile mifuko nilikuja nao jana kuna mkate nilinunua.
Priska aliongea huku akiutafuta ufunguo wa gari yake. Alimfuata Kevin kitandani na kumbusu kwa kuibia ili rangi ya lipstick aliyokuwa amepaka isibaki mdomoni mwake.
Baadaye basi, I love you.
Bye, I love you too. Kevin alibaki amelala kitandani huku akili yake ikiwa imetibuliwa tayari. Alijaribu tena kulala lakini alishindwa. Aliinuka na kwenda bafuni kuoga. Hakuwa na nguvu ya kwenda kuandaa chai na hivyo aliamua kufunga nyumba na kwenda kutafuta chai gengeni.
Kevin, nikupe nini leo?
Aliuliza Amanda. Alikuwa muuza genge maarufu kwenye mtaa wao wa Majengo na walikuwa wamezoeana sana. Hakukuwa na mtu mwingine gengeni hapo zaidi yao. Nipe chapati mbili na supu ya utumbo. Ya moto lakini.
Umepata mpenzi.
Amanda alikuwa msichana mcheshi na maarufu sana kwenye maeneo hayo. Ni shida tu ndizo ziliificha sura yake nzuri. Lakini kama angekuwa na maisha mazuri na uwezo wa kupata kila alichokitaka, angeweza hata kushinda shindano la Miss Dodoma. Amanda alikuwa na sifa zote na wanaume wengi walimtamani, lakini hakuwa mrahisi kama walivyotarajia.
Kwa hiyo Kevin, nifanyaje ili niwe mke wako wa pili jamani?
Amanda aliongea kwa utani wakati akimwekea supu. Amanda, lini utaacha utani wako lakini?
Ah, kwa hiyo siku zote hizi ninapokupigia simu na kukuambia ombi langu unaona nakutania sio?
Nakupenda Kevin, nionee huruma basi.
Kicheko kilimbana Kevin na kujikuta akishindwa kujizuia kucheka kiasi cha vipande vya chapati na supu vilivyokuwa mdomoni mwake viliruka nje.
Kevin, unanicheka? Au mimi naonekana kitoka kwako?
Amanda, mdogo wangu, unajua kwanza ulitakiwa uniite kaka, basi unataka kujipa ukubwa hapa. Acha kunizingua bwana. Mimi nakula hapa. Huoni hadi napaliwa sasa? Walau vituko vya Amanda vilimsahaulisha majonzi moyoni mwake.
Kila siku nakuota wewe kaka. Sio nikubalie jamani? Au kwa sababu mimi muuza genge sikufai, we hadhi yako akina Priska wenye kazi zao nzuri. Wala,
Unajua wewe ni mzuri sana. Usijichukulie poa. Si ndio maana Dula na Mashaka walidundana juzi sababu yako hapa? Au hukuwa wewe waliogombania?
Thubutu. Wale nao wanaume au wanaume suruali. Hakuna wa hadhi yangu pale. Mwanaume anautesa moyo wangu ni Kevin tu, na haki ya Mungu mpaka nitakuendea kwa mganga mwaka huu. Sitamkubali mwanaume mwingine zaidi yako.
Amanda, una matatizo wewe. Mimi ni mume wa mtu ujue. Sasa kwa nini wanyime nafasi wanaume wengine sababu unampenda mtu ambaye hana hiyo nafasi tena? Nani alikwambia mtu anaitwa Kevin Muislamu? Siwezi kuoa wake wawili mimi, dini hainiruhusu.
Hata kama haikuruhusu, Kevin, nifanye wala wala yako au mchepuko wako basi.
Mchepuko? Usinichekeshe. Ustahili kuwa mchepuko wewe, unastahili kupata heshima yako kuwa mke wa mtu. Vumilia, utampata wako.
Wangu ni wewe Kevin. Hujui tu ninavyomwonea wivu Priska. Natamani ningekuwa yeye.
Amanda alibadilika na kujawa na huzuni. Kevin aligundua kuwa Amanda hakuwa akiongea kujifurahisha tu. Ni kweli alikuwa akimaanisha alikuwa akiongea, lakini alimchukulia kama mdogo wake, na isitoshe alikuwa akiheshimu sana ndoa yake. Pamoja na mkewe kuonesha dalili kuwa ameanza kukiuka viapo vya ndoa, hakufikiria kufanya kitu kama hicho, na pia hakuwa na uhakika kama ni kweli alikuwa akimsaliti. Amanda, nakupenda kama dada yangu, kama mdogo wangu, na napenda ibaki kuwa hivyo tu.
Kevin, mimi nakupenda hata usemeje. Sioni aibu hata kama ukinifikiria kuwa mimi ni malaya au kama si mwanamke wa hadhi yako. Ipo siku naamini nami nitakuja kuwa Mrs. Kevin.
Kevin alicheka na kutoa noti 5,000 na kumpa. Chukua hela yako mdogo wangu na sepa zangu mie.
Siwezi kuchukua hela mume wangu mtarajiwa. Hili ni genge lako, utakula na hautalipa chochote.
Oho, kama ndio unafanya biashara kwa mtindo huu, hautakuza mtaji wako, utafilisika sasa hivi. Ni muda wa kuweka mzaa pembeni, Amanda. Hebu chukua hela yako basi.
Sitaki.
Aha, haya, utaiokota hapo chini ukitaka. Kevin aliitupa noti hiyo chini na kuondoka.
Bye Habi, nitakutunzia hela yako.
Keep change. Na pia kabla sijasahau Amanda, usipende kunitumia tumia message usiku. Utakuja kunivunjia ndoa yangu bure wewe ujue, alisema Kevin huku akielekea nyumbani kwake.
Bas dear, sitarudia tena, nisamehe.
Amanda alijibu kwa huzuni huku akimwangalia Kevin ambaye hakuonesha kutaka kusikia jibu lake. Maneno ya utani ya Amanda yalimchangamsha kiasi. Alifika na kujitupa kwenye kochi. Alichukua simu yake ya Samsung Galaxy S6 na kuangalia kama kuna barua pepe yoyote iliyoingia. Inbox ilikuwa imenuna. Hakukuwa na ujumbe wowote mpya na wa maana. Muda huo akili ilimtuma atafute dalili za mwanamke anayesaliti uhusiano wake. Alifungua Google na kuandika "Signs she's cheating on you." Aliziona kadhaa na kuanza kuzichambua kama mkewe anazionyesha. Ya kwanza, she's less interested in sex. Hii ilikuwa na ukweli kwa 100%. Katika wiki mbili za hivi karibuni, mkewe alianza kutoonyesha kabisa hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Mara nyingi alisingizia uchovu kutokana na kazi nyingi, na hata usiku uliopita alipompa aliishia kutaja jina la Brian, jina la bosi wake ambaye aliamini kuwa ndiye alikuwa mwizi wa penzi la Priska. Ya tatu, her social calendar is suddenly bursting at the seams. Hii ilikuwa na ukweli 95%. Alikumbuka kuwa Jumamosi ilikuwa ni siku aliyoitumia kutoka na mkewe, lakini mambo yalikuwa yamebadilika. Jumamosi iligeuka kuwa siku ya kumalizia kazi ofisini kwao. Alishangaa kwa kuwa mwanzoni hakukuwa na kitu kama hicho, lakini tangu wapate bosi mpya, ufanyaji kazi ulibadilika. Ni kama vile bosi wake mpya Brian alikuwa na utaratibu wake mwenyewe tofauti na ule uliozoeleka ofisini, na kuigeuza Jumamosi kwa siku ya kazi hadi za usiku wa saa 4.
Tatu, she's accumulating new clothes at higher rates than usual. Hiki alikuwa ameshakiona tayari na aliwahi kumuuliza, lakini hakupewa jibu lililomridhisha. Priska alianza tabia ya kupendeza kupita kiasi, ni kama vile alikuwa akienda kushiriki shindano la urembo. Hata hivyo, hili halikumsumbua sana kwa sababu uzuri wa mkewe ulikuwa ni kitu kilichompa raha. She's overly concerned with your whereabouts. Hili hakuwa na uhakika nalo sana, sababu tangu alipofukuzwa kazi alipendelea kushinda nyumbani. Increased privacy. Hili ilikuwa na ukweli kwa asilimia kubwa. Awali mke wake alikuwa na uwezo wa kuiacha simu yake sebuleni na hakuwa na wasiwasi Kevin kuishika na kusoma chochote alichotaka. Priska alibadilika na simu yake ikawa ni kitu anachokaa nacho muda wote. Aliweka password na kuna simu alikuwa hawezi kusipokea mbele yake. She no longer gets angry. Hili lilikuwa na ukweli. Priska alikuwa mlalamikaji wa vitu vidogo na wivu wa kijinga, lakini hali hiyo ilikuwa imeisha. Kila kitu kwake kilikuwa poa tu na hakuonesha kujali. Baada ya kusoma dalili hizo, Kevin alijiridhisha pasipo shaka kuwa mkewe alikuwa akichepuka. Aliweka simu yake pembeni na kupitia usingizi kwenye kochi. Kukaa nyumbani ilikuwa ni adhabu kubwa. Mchana ulipofika, alirudi tena kwenye genge la Amanda kwenda kula. Alikutana tena na utani wake aliyokuwa ameuzoea na ulimchangamsha kiasi. Hakuwa na hata na hamu ya kwenda kukutana na washikaji wake wala kukaa kijiweni. Japo mkewe angeweza kumpa fedha kidogo ya kwenda kujiliwaza na bia mbili tatu, hakupenda kutumia fedha zake vibaya. Aliamini kuwa mkewe alikuwa na mzigo mzito zaidi na yeye aligeuka kuwa tegemezi. Rafiki zake wakubwa wakawa kochi na TV. Aliangalia kila series mpya iliyotoka hadi akakosa cha kutazama. Alilala na kuamka, alilala na kuamka tena. Alienda kuoga na kuendelea kukaa sebuleni. Alianza kuwashangaa wale wavivu wa kazi. Kutokuwa na kazi ilikuwa ni kazi ngumu zaidi kuliko kazi ya aina yoyote. Saa 2 ilifika bila kuona dalili ya mkewe. Saa 3 mkewe alikuwa hajafika bado. Saa 5 kasoro alisikia gari yake ikipiga honi nje. Alitoka na kwenda kumfungulia geti. Gari aina ya Toyota Auris ya rangi nyeupe iliingia kwa madaha. Ilikuwa ni gari ya Kevin ambayo baada ya kufukuza kazi alimwachia mkewe aitumie. Priska alitumia zaidi ya dakika 30 ndani ya gari akiongea na simu hadi kumfanya Kevin achoke kumsubiri na kuingia ndani. Mkewe alikuwa amevaa nguo zingine na zile alizokuwa amevaa asubuhi.
Sorry mpenzi, nimechelewa. Tulikuwa na mkutano mrefu sana Royal Village. Nimechoka, nahitaji kwenda kulala tu,
alisema Priska. Pole sana, kwa hiyo tutakula nini usiku? Kevin alihoji.
Baby, nilivyochoka hivi naweza hata kupika kweli? Mbona jikoni kuna kila kitu, si ungepika tu jamani?
Nilidhani utawahi, chakula changu hakiwezi kufanana na cha mke wangu.
Basi I'm sorry jamani, nitapika kesho. Sasa hivi naenda kulala.
Kwenye huo mkutano ndo mkabadilisha nguo kabisa?
Yes, ilibidi ninunue nguo mpya. Kuna duka la nguo jirani hapo, sababu nilizokuwa nimevaa zilimwagikiwa na mchuzi kwenye buffet.
Haya basi, tukalale tu sababu mimi sina hata njaa. Priska aliongoza njia kwenda chumbani. Kevin alirudi sebuleni kuzima TV na yeye kuelekea chumbani. Wakati anataka kufungua mlango, alimsikia mkewe akiongea na simu.
Jamani, sitaonana kesho, sio mbali. Niache nilale sasa hivi, Kevin anapata wasiwasi,
alimsikia akisema.
Haya, bye, sweet dreams. Nilivyojichukia sitaki hata kuguswa tena. Love you too.
Miguu ya Kevin iliishiwa nguvu. Alitamani kurudi sebuleni kwanza, lakini aliamua kuingia chumbani. Priska alikuwa ameanza kuvua nguo zake tayari kwa kulala. Hasira, uchungu, simanzi vilikuwa vimemjaa moyoni, lakini alijikaza. Alijitupa kitandani. Priska alimfuata na kumbusu kwenye paji la uso.
Good night baby,
alisema na kuzima taa. Kevin alikuwa amepata ushahidi mwingine kuwa mkewe alikuwa ameanza kuisaliti ndoa yao. Aliamua kujikaza kisabuni na kusubiria mwisho wa filamu hiyo.